Hello! Leo nimekuja kuelekeza namna ya kutengeneza mafuta ya kuongeza tako, mafuta ya kuongeza hipsi na mafuta ya kuongeza mguu. Mafuta haya ni mazuri sana kabisa na ni mafuta asili na wala hayana madhara yoyote yale, na unaweza kutengeneza ukiwa nyumbani kwako. Kwanza kabisa unahitajika tu na mbegu hizi. Hizi ni mbegu za bamia ambazo bamia ulizozikausha. Baada ya kupata mbegu hizi pia tunahitajika tuwe na hii hapa. Hii ni menga. Menga hii inapatikana sehemu nyingi sana. Alafu pia tunahitajika tuwe na unga huu hapa kama jinsi unavyoona hapa katika video yangu. Unga huu ni unga wa aina 4 ambao uko humu ndani yake. Pia sijasahau ndani ya unga pia kuna unga wa watu. Sijakwambia, ndio ninakwambia sasa hivi. Na baada ya hapo unahitajika tuwe na mafuta ya maji kama jinsi unavyoona hapo katika video yangu. Na baada ya kupata mafuta haya ya maji tunahitajika tuwe na vitunguu swaumu. Vitunguu swaumu kwanza tutaweka zile mbegu katika nini yetu, na ngoja niwaambie ni kitu kimoja. Kabla nimeweka hizi mbegu tayari nilikuwa nishaweka kitunguu swaumu, lakini sikuweza kuonyesha hapa. Nilikuwa nimesahau kurekodi video. Kwa hiyo vitunguu swaumu unavitwanga kwa pamoja vikiwa vina maganda yake, alafu ndani ya yale maganda yake hauyatoi katika yale maganda yake na unaweka katika mafuta yako haya. Hakikisha vitunguu vyako huwa umeviosha vizuri na visafi, na kila kitu chako ambacho utakitumia hapa kiwe kisafi kabisa na salama kabisa. Baada ya kuchanganya hivyo vizuri kabisa, tutaweka hiyo menga yetu kama jinsi unavyoona hapa. Menga hii inasaidia sana kufanya tako lako likue na liwe zuri. Pia ina harufu nzuri, pia inakupa mafuta yako harufu ya kuvutia kabisa. Kwa hiyo hii menga ni nzuri sana. Mtu yoyote yule anaweza akatumia akiwa nyumbani kwake na haina madhara yoyote yale. Baada ya hapo, baada ya kuweka hiyo menga, nadhani tutaona kuna vitunguu swaumu humo ndani ya mafuta, kuna zile tunda nilizokuonyesha, na pia kuna hiyo menga yetu ambayo ipo katika haya mafuta ambayo unaona hapa. Mafuta haya nawatengenezea wateja, kama wewe hapo unaangalia sasa hivi video yangu, ni mafuta ya wateja ambayo nataka nitengeneze. Naongeza tena menga yangu kwa sababu ile niloweka ilikuwa ni ndogo sana. Kwa hiyo na kipindi naweka menga na pima kulingana na harufu ambayo inanijia katika pua zangu. Hiyo ndio size ambayo mimi ninavyopima katika haya mafuta yangu. Kwa hiyo mimi sijui wewe utakuwa unapimaje, ila kwa mimi nikiwa natengeneza huwa napima hivi wakati wote, muda wote. Hakikisha unaweza ukakoroga kama hivi ninavyokoroga mimi kwa muda wa lisali moja au masaa mawili, au kama utashindwa kukoroga unaweza ukakoroga kwa muda wa nusu saa tu, alafu ukayaacha hivi yakiwa na kila kitu ndani yake kwa muda wa lisali moja au masaa mawili. Baada ya hayo masaa mawili, mafuta yako utaona kidogo yamebadilika na utayaona kabisa jinsi ambavyo yatakavyokuwa. Mwenyewe unahakikisha uyachunguze mafuta yako kabla ya kutengeneza na baada ya kuyatengeneza yanakuwa yanafanana vipi. Utaona matokeo, mabadiliko ambayo yapo katika haya mafuta. Siwezi kuyaelezea hapa kwa sababu hujawahi kutengeneza, kwa hiyo ni ngumu sana kuelewa kitu gani ambacho mimi namaanisha sasa hivi. Baada ya kutengeneza kama hivi na ushayaacha kwa muda wa masaa yako mawili kabisa mafuta yako haya, tutachukua mbegu zetu ambazo hizi mbegu ni mbegu za almond. Mbegu hizi za almond ni nzuri sana. Kwanza inasaidia sana kuweza kunenepesha sehemu ambayo imekonda. Inasaidia sana kufanya wewe kuweza kupata shepu, kupata maumbile mazuri na kupata maumbile ambayo yanavutia kabisa. Kwa hiyo zile mbegu tutaweka pia katika yale mafuta. Baada ya hapo, tafadhali utaweza kuchuja mafuta yako hayo kama jinsi ambavyo mimi nachuja hapa katika video yangu. Kwa hiyo unapochuja unamaanisha unataka upate mafuta safi na salama kabisa. Na nitakwambieni kwa nini tunachuja, na huko mbele utaona mambo kama yanaanza kutinganyana. Yaani unaweza ukachuja alafu ukafanya hiki. Kwa hiyo huko mbele ya video mbeleni kabisa nitakufahamisha vitu vingi ambavyo vitakuwa huvijui namna ya kutengeneza mafuta yako asili ya kuweza kuongeza shape yako. Okay, nadhani tutakuwa umeona jinsi ambavyo mimi na nimechuja mafuta yangu na mafuta yangu yamebadilika rangi, yani ile rangi ambayo nimeanza nayo na sasa hivi yamebadilika kabisa. Nadhani utakuwa unayaona jinsi ambavyo yalivyo. Kwanza mafuta haya ni kupesili, kama wewe husikii, lakini mimi hapa ni ile harufu naisikia. Ni harufu ambayo ina harufu nzuri ambayo hujawahi kuisikia katika haya mafuta.
Baada ya hapo tutachukua ule unga wetu ambao tumeupata sisi hapa, huu unga huu ambao nimesema ni unga wa aina 3 mpaka aina 4 za unga huu. Humu kuna unga wa almond, kuna unga, yani kuna unga mwingi, kuna unga wa watu, kuna unga wa kila aina. Lakini hakikisha wewe pia unaweza ukatengeneza nyumbani kwako ukatumia hata unga wa aina moja, lakini mimi natumia unga wa aina 4 hapa kwa sababu nahitaji kupata mtu apate shepu nzuri na sio shepu ambayo inaweza ikashuka baadaye. Hapana, ni shepu ambayo itakuwa imekaza vizuri, imekaa mahala pake na unaweza ukaifurahia pia. Baada ya kuwa umeweka unga wako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, kinachofuatia sasa tutaweka yale mafuta yetu katika hii hapa nini yetu, katika huu miunga zetu hizi unga ambazo tunazitumia hapa. Nadhani kuna unga mmoja ambao ni wa muhimu sana hapa, kwa jina la Kiswahili siufahamu, na pia kwa jina la Kiingereza sio vizuri kufahamu, lakini mara nyingi unapatikana nchi, kwa mfano unapatikana West Africa, nchi zile za mfano Nigeria, Ghana, zinapatikana sana kule. Kwa hiyo ni unga ambao ni mzuri sana, unasaidia sana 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 sana, yani unafanya kazi kubwa sana hapa kuliko miunga yote ambayo nimechanganya mimi hapa. Kwa hiyo huo unga hakikisha unaupata, ni mzuri sana. Baada ya kumaliza hapo, utachanganya vizuri kama jinsi ambavyo mimi nachanganya. Nadhani utakuwa unaona mafuta yetu yanachanganyika vizuri kabisa. Nadhani utakuwa unaona hapo. Sasa basi, baada ya kuwa umechanganya vizuri kabisa mchanganyiko wako huo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, nadhani utakuwa unaona mafuta yangu yamebadilika rangi, yamekuwa na rangi kama vile nyeusi nyeusi, kama vile sijui rangi gani, lakini ni mafuta mazuri haya jamani. Sasa basi, mafuta haya baada ya kuacha hivyo utayafunika. Na kama utakuwa umeyatengeneza asubuhi, maana yake unaweza ukayaacha kwa muda masaa 6 ukiwa umeyafunika hivyo hivyo. Na baada ya masaa hayo 6 baada ya kuyafunika hivyo hivyo, haya mafuta yanaweza kama yakawa kama vile yanajichuja. Utaona yamerudi, ule unga utakuwa uko chini na mafuta yatapanda juu vizuri tu, yatakuwa yamekaa vizuri. Kwa hiyo nitakwambieni kitu gani ambacho kitakuwa kinafuatia. Baada ya hapo, hizi ndio chupa ambazo mimi huwa nazitumia kwa ajili ya wateja, ambazo wateja ambao wanaweka oda zao, wamelipia mizigo yao ambayo inatakiwa iende, chupa zao ni hizi hapa ambazo ziko hapa. Chupa moja ni shilingi 25,000, na chupa hii unatumia kwa ajili ya kupaka katika tako lako, na unaweza kutumia chupa hii even kwa wiki 2 mpaka wiki 3 ukatumia hii chupa. Lakini baada ya wiki ya pili, ile wiki ya pili inaishia, tako lako litaanza kuja. Nadhani utaona tayari mimi nimesha pack mafuta yangu. Haya ni mafuta ambayo mimi nayatumia sasa hivi kama jinsi unavyoona hapa katika video yangu. Ni mafuta mengi sana nimetengeneza, ambayo hapa kuna oda nyingi pia, nina oda zaidi ya 30, na kuna mengine ambayo nimeacha kwa muda ambao watakaowahi ndio watakaopata mpaka pale nitakapotengeneza tena wiki ijayo. Lakini kumbuka kuwa mafuta haya sio mafuta hayo ambayo wewe unayoyadhania kama ni mafuta ya Kichina ambayo ukipaka leo, kesho, kesho kutwa tako lako lishakuwa kubwa, alafu baada ya miezi 5 tako lako limeshuka liko katika magoti. Hapana, mafuta haya ni mafuta ambayo yanakupa kashepu fulani hivi, kashepu fulani hivi amazing, unapata kahipsi fulani hivi kakichokozi, unapata katako fulani, yani hata ukivaa nguo inakuwa imekaa mahala pake, na mguu wako utakuwa mguu fulani hivi. Ukipaka katika mguu pia mguu wako utanenepa vizuri kabisa na utapata mguu wa bia. Na pia haya mafuta hayana side effect, yani upande wa pili ambao ni upande ambao mbaya, yani ukasema kuletea madhara, ukasema sijui tako lako litashuka. Hapana, ukitumia mara moja na tako lako likaja, ukafanikiwa likaja tako lako, basi nakwambia hivi, tako hilo haliwezi kushuka na litakuwa ni tako ambalo lipo na linaloendelea. Na ukija kwangu nitakuelekeza namna ambavyo utatumia mafuta yako haya. Hakikisha ukichukua chupa yako moja uwe na mafuta pia ya Vaseline na vitamin E, ambayo haya mafuta mawili ya Vaseline na vitamin E utatumia ukiwa nyumbani kwako kuchanganyia mafuta haya kwa ajili ya kupaka katika tako lako. Ni mazuri sana na yanasaidia sana. Utakuwa na tako zuri, hips nzuri na mguu wako utakuwa mzuri. Kwa nini ukose tako? Hebu kwanza nikuulize. Kwa hiyo ukitumia haya mafuta utajipatia mambo mbalimbali. Namba yangu ni 0764112318. Napatikana WhatsApp peke yake, kawaida simu yangu imeblokiwa. Kwa hiyo njoo WhatsApp ili kusudi niweze kukuhudumia na ujipatie mafuta yako pendwa na mafuta yako bomba kabisa ya kuongeza shepu, tako, hipsi pamoja na kuongeza mguu wako. Sijasahau my dear friend, haya mafuta yako sealed kabisa kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu na kuonyesha yako sealed. Haya nimekuwekea sealed kabisa, sitaki mchezo. Kwa hiyo jua hii mafuta yako kwa bei poa na bei salama kabisa. Nawapenda sana.
Kama bado hujasubscribe katika akaunti hii ya Cute Flora, naomba subscribe hapo katika alama nyekundu. Usisahau kulike video zangu, pia usisahau kucomment chini kabisa katika comment section. Pia usisahau kushika alama ya kengele, kila nitakapokuja na video mpya utakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu. Nawapenda sana, tuonana video inayokuja. Bye bye.